Ya 1000, lakini unashangaa inafanya chumvi ya 400 inafanya chakula kiwe na ladha. Chakula ambacho ni cha gharama, ni kuku, ni kuku kweli, ni kuku, lakini bila chumvi hawi mtamu, sio kuku. Utaona ni lidudu. Kwa nini? Halina ladha, halina ladha.
Inakuwa kama ni maji.
Chips hizi hizi, we mi chips nazipenda chips na ikosekane chumvi. Na ndo kwenye wokovu ndo hivyo hivyo hivyo, yakikosekana maombi hauwi wokovu tena. Yakikosekana maombi inakuwa ni Roma kama Roma zingine. Ni Pentekosti, ni kweli, ni makanisa ya kilokole, lakini unakuta watu wako huko ni wagonjwa, wana matatizo, wanatamani kujinyonga kama wanavyotamani wapagani. Ni kwa nini? Ladha ya wokovu imepotea. Kalikotolewa ni kanini? Kachumvi. Hata ikiharibika itatiwa nini tena ili ikolee tena? Wokovu ukiharibika wokovu, yani ukiharibika wokovu, na tu viungo tule tudogo tudogo kama kachumvi ndio unatupia. Haleluya.
Amen.
Unajua wokovu ni umebeba mfumo wote wa maisha yetu sisi ambao tumeokoka, wokovu. Lakini kakiondolewa tu maombi tu tukiondolewa, basi hauwi wokovu tena. Hauwi wokovu tena. Ni kachumvi tu. Na hata kachumvi tukinunua chumvi 3 1000 tunatumia zote. Ufurahi kuishi au ufurahi unatamani, unamjua Yesu gani wewe? Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, yani uzuri usio na kiwango, alikubali kuachana na hasara zote zote. Paulo alikuwa msomi, lakini kwa ajili ya uzuri usio na kiasi alikubali kutupa kule, aliona ni matakataka. Yesu ana ladha nyie watu. Yesu ana ladha ya peke yake. Wewe ukikuta tu haujisikii vizuri, yani umeanza kupoteza ladha. Wewe jiulize, nimekwama wapi? Nimefeli wapi? Ni kipi sijafanya sawa sawa? Lakini Yesu mwenyewe na wokovu wake una ladha zaidi ya vilivyo na ladha. Una ladha, yani ni uzuri uliopitiliza. Yesu ni uzuri, uzuri usiosemekana. Yani uzuri, mimi nasema hawa mitume hao wasingekuwa nakubali kukatwa vichwa kama kusingekuwa na uzuri uliopitiliza. Wasingekuwa nakubali. Wasingekuwa na we nife mimi, yani mimi nife kwa ajili ya vitu vya kipuuzi. Mpaka mtu anakubali kukatwa kichwa asikii maumivu. Ni ule uzuri ulikuwa umezidi mpaka anasema lije lolote, hakuna kurudi nyuma.
Hakuna.
Hakuna kurudi nyuma. Ni kwa nini? Ule uzuri ulikuwa umeziba mapengo yote. Yaani ule uzuri umekaa kila sehemu. Kijiangalia mwili wake, akijiangalia mwili wake anasema yeye huyu ndo Yesu. Akijiangalia nayo yafanye anasema huyu ndo Yesu. Akiziangalia kazi zake anasema huyu ndo Yesu. Akiangalia watu wale ambao amewahubiri injili wameokoka wanaendelea vizuri anasema huyu ndo Yesu. Nafanya ajisikie vizuri zaidi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya uzuri. Uzuri upitao kiasi usiosemekana. Yesu ni mzuri. Acha tu hao wengine wanasema Yesu ni mzuri, mwambie. Wanaimba lakini hawajui uzuri wa Yesu mwenyewe. Ni kwa sababu hawajaingia ndani. Wewe zama ndani, wewe amini tu Yesu ni mzuri.
Nizame, nizame.
Wewe zama tu, jichomeke tu kabisa kabisa, wewe jichomeke. Jichomeke. Hawa wanaimba Yesu ni mzuri, mwambie, wanaimbia hapa. Lakini unakuta wenyewe wamepoteza ladha ya wokovu kabisa, hawaijui kabisa. Mwingine anaimba hajui ladha ya wokovu kabisa, hajui ladha ya huyo Yesu, lakini anaimba. Lakini kuna wengine tukisema Yesu mzuri, hapana, wewe tuna vithibitisho.
Kweli.
Tuna vithibitisho sana. Ukisema Yesu mzuri unasema hapana Bwana, namna ninavyojisikia yani jamani, ni haisemekani. Ila itosha kusema kama Paulo anavyosema, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Ukimjua Kristo sawa sawa, yaani ukimjua, kuna uzuri ambao hausemekanagi watu wa Mungu. Hausemekani. Kanisani wanaenda, lakini unakuta hafurahi maisha. Ibada anaenda kila leo, kila Jumapili, lakini hafurahi maisha. Ni kwa sababu gani? Ameona ule wokovu hauna ladha. Ni kwa sababu gani? Kuna viungo wamevipunguza kwenye ule wokovu wao. Kuna viungo, na ndio ikiwemo kama yeye anasema ninyi ni chumvi, chumvi ya ulimwengu. Ukiondoa maombi kanisani, ukiondoa maombi, wokovu huo Hauna ladha, hautakuwa na ladha. Wengi sana waliokuwa wameokoka zamani, waliokuwa wanaomba wokovu wa zamani ulikuwa ni moto sana, lakini walipoanza kupunguza maombi tu, ule wokovu uliondoa ladha. Na hapa anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Wokovu ukiwa umetoka ndani ya mtu, hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kumrudisha. Hakuna, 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 hakuna. Wote, yani kwa mfano sisi wengine sisi, yani niseme hata wewe uliko mahali hapa, burudiko lako liko kwenye wokovu. Ila mbali na hapo hakuna, yani wewe tafuta kingine chochote hakitanoga. Nenda kachinje kuku, useme siku nikitoka kanisa hili nitakuja nile chakula kitamu. Nenda kanywe hiyo supu, haitanoga. Nenda kachinje hiyo kuku, utashangaa hanogi. Nenda kafanye chochote ambacho ndio utaona hiki nikifanya labda nitajisikia vizuri. Utafanya utakuta havinogi, havinogi. Wewe ndo chumvi, wewe, yani wewe mwenyewe na wokovu. Mtu kamili ni mtu yule ambaye ana wokovu. Huyo ndo chumvi ya dunia. Ndo chumvi ya dunia na chumvi ya maisha yako wewe mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Ikiharibika chumvi kwa mfano, tutatia nini ili chumvi ikolee tena? Tutaweka nini? Tutaweka sukari ili chumvi iwe na ladha tena. Yaani kwa mfano ndo chumvi imeharibika, chumvi labda ndo imekanyagwa kanyagwa hapo labda kwenye nanili, kwenye udongo hapo. Yaani tutaweka nini tena mpaka iwe chumvi? Haleluya.
Amen.
Chakula hakiwi na ladha bila chumvi, na wokovu hauwi na ladha pasipo maombi. Hauna ladha. Hauna ladha. Hata wewe mwenyewe usijione labda kwa nini labda sasa hivi yani kanisani mimi nadhani nitaacha. Yaani siku yoyote hapa mimi nadhani siku moja tu nitakuja kuacha. Nadhani mimi naelewa. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu maombi yamepungua, hauombi kama vile mwanzo. Mwanzo ulisikia wokovu na ladha ni kwa sababu ulikuwa unaombaomba, na ukiomba unaomba kweli. Yaani mpaka moyo wako unasema kweli nimetoka kanisani nimeomba. Unafika nyumbani unajisikia kuomba tena. Yaani kila unapokaa wewe unajisikia kuomba. Hicho ndio kitu ambacho kilifanya wokovu wako uwe na ladha. Na ulipopunguza hivyo ndio maana umeona wokovu sasa hivi hauna ladha. Yaani unaona sasa hivi yani sio kama mwanzo. Inawezekana, ila wewe rudisha vile vya mwanzo vile ulivyokuwa unavifanya mwanzoni, vile virudishe, vile virudishe. Haleluya.